Video hii itakushangaza ya Will Smith pamoja na Jaden Smith ambaye ni mtoto wa Will Smith wakikisi mbele ya mwandishi wa habari, na imekuwa na mazoea kwa Will Smith kumfanyia hivyo mtoto wake ambaye ni Jaden Smith. Sasa kuna taarifa ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na matukio haya. Sasa nikaona ngoja nikusogezee kupitia A Digital. Kabla ya yote, acha comment kwenye kurasa zetu mbalimbali, Instagram, Facebook na katika mitandao mingine. Sasa iko hivi, Will Smith amekuwa akihusishwa sana na matendo ya mapenzi ya jinsia moja, lakini pia mtoto wake ambaye ni Jaden Smith amewahi kufanyiwa interview akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho baba yake amekuwa akimfanyia. Will Smith pia alifunguka na akasema kwamba amekuwa akifanya hivyo kumkisi mdomo kwa mdomo mtoto wake sehemu yoyote ile ambayo haijalishi kuna watu, hata kama kuna waandishi wa habari. Sasa amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa kwenye vyombo vya habari wakiwa wanafanyiwa interview kama video hii ambayo unaiona hapo, akimforce mtoto wake ambaye ni Jaden Smith. Jaden Smith amekuwa hafurahishwi na kile ambacho anafanyiwa yeye pamoja na baba yake. Sasa imekuwa ikimwathiri kwa namna moja ama nyingine. Nikujuze kwamba kwa wale ambao wanamfuatilia Jaden Smith ni kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kuanzia kwenye kucheza filamu yake ambayo inaitwa Karate Kid, yeye pamoja na Jackie Chan, moja kati ya filamu ambayo ilienda mbali sana, lakini pia ukubwa ni kwamba still wanaiandaa sehemu ya pili. Sasa Will Smith alimkutanisha mtoto wake Jaden Smith na P Diddy, na kulikuwa na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba Jaden Smith na P Diddy ni watu ambao wapo karibu sana, na hii ni baada ya pia ya watu kuconnect dots kwamba Jaden na Justin Bieber ni watu ambao wapo karibu sana. Lakini kubwa ni kwamba nimefuatilia pia video hizi ambazo zinamuonyesha Will Smith pamoja na Jaden wakikisi. Imekuwa ni mazoea ya Will Smith kumfanyia hivyo mtoto wake, kitu ambacho kimemuathiri kwa namna moja au nyingine mtoto wake katika masuala mazima ya biashara, lakini pia kumchafulia jina duniani kwa sababu amekuwa watu wakimuhusisha kwamba anafanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa ukaribu wa Jaden Smith pamoja na Justin Bieber ni umeanza kitambo sana, lakini kulingana na matukio ambayo yanaonyeshwa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea hivi karibuni cha P Diddy baada ya kuwa amekamatwa na tuhuma mbalimbali ambazo zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwepo kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja, trafficking, kuuza wadada, hizo pati zake ambazo alizokuwa akizifanya, lakini pia inasadikika pia anahusika na kifo cha Tupac. Sasa mambo ni mengi sana kuhusiana na story ambayo inamuhusu Sean Combs au P Diddy. Ni matukio mengi sana ambayo wanamtuhumu au kesi nyingi ambazo tunazisubiria zingine ziweze kuibuliwa. Inasadikika kwamba Will Smith alimkutanisha mtoto wake pamoja na P Diddy, na kuanzia hapo kulionekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, na watu waka connect dots kwamba mtoto wa Will Smith pamoja na P Diddy kuna mahusiano ambayo yapo ya karibu sana. Hii ni kitu ambayo pia ilimchafulia jina sana Jaden Smith. Katika interview nyingi ambazo amewahi kufanya, amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na P Diddy, lakini pia ukaribu wake yeye pamoja na baba yake. Kubwa zaidi ni kwamba baba yake ndo alimharibu kwa namna moja au nyingine mtoto wake Jaden Smith na kumusogeza katika tuhuma za kuwa na mahusiano na watu wa jinsia yake. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi karibuni?